Naomba tufahamiane.
Ndiyo baba,
Mimi naitwa Deogratias Mahamba, mimi ni mwandishi wa habari.
ndiyo baba. Amina, amina baba.
Tumekuwa tunaratibu habari nyingi sana za watumishi wa Mungu kama nyinyi.
Amina, amina baba.
Hivyo tumepokea taarifa zako kwa njia za televisheni, kwa njia za mitandao za kijamii, YouTube, WhatsApp na mitandao mingine.
Amina, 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 amina baba.
Habari zako tumeziona, huduma yako tumeiona unayoifanya na watu wanapokea majibu yao.
Amina, amina, amina baba.
Basi kwa umoja wa waandishi wa habari wenzangu, nikapendekezwa nikutembelee leo ofisini kwako hapa na tuzungumze mawili matatu kuhusiana na huduma.
Aha. Amina, amina baba. Amina,
Maana lengo letu sisi waandishi mpaka kukufikia ni kwamba Injili iwafikie, isambae ulimwenguni kote kupitia sisi waandishi pia.
amina. Amen. Amina baba.
Na pia kufika kwetu hapa pia tunahitaji pia na sisi waandishi tupate baraka zako nyinyi watumishi, tuombe ili Mungu atusaidie zaidi katika kazi zetu.
Amina, amina. Amina baba. Amina, amina, amina.
Mtumishi wa Mungu, ninafikiri mimi nimeshajitambulisha, lakini watazamaji wanaotutazama hawajakutambua vizuri, japo wanakusikia tu kama tetesi, kama hadithi.
Amina, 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 amina.
Ni vyema tungelitambua jina lako.
Mimi ninaitwa Mchungaji Lameck Stephano. Ninakaa hapa
Ndio?
katika kisiwa hiki cha Kome, mkoa wa Mwanza, Tanzania, wilaya ya Sengerema,
Ndio? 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 Ndio.
ambayo niko hapa kwa ajili ya utumishi.
Mtumishi wa Mungu, una muda gani kwenye huduma?
Kwenye huduma nina muda wa miaka 15
Miaka 15 ukifanya huduma.
nikifanya huduma.
Uko dhehebu gani labda hii?
Niko kanisa la CAG Assemblies of God, maana yake Calvary Assemblies of God.
Ndio. Ndio. Ninataka kutambua tu kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Tumeangalia shuhuda kwa mitandao ya kijamii.
Amina.
Yuko dada umemwombea amepona ukimwi Moshi.
Amina.
Yuko dada pia umemwombea alikuwa mapangoni, umeniambia naye alikuwa Arusha, amefungiwa huko, nguvu za giza zilimfunga huko.
Amina, amina. Amina, amina. Amina baba.
Na yuko na mwingine Musoma pia ulimwombea, alikuwa ni kipofu haoni, na akaona hadi kijiji kikataharuki, yani ukashangaza tu.
Amina.
Alikuwa ni kipofu kabisa haoni. Mimi ni mtu wa Musoma pia, nilitembelea kule nyumbani, nikawa nimekuta taarifa zako, wanasema yashiro monto hano asabeyo monto ahwenire.
Amina.
Kikwetu tunasema, kwa Kiswahili tunasema hivi, amekuja hapa mtumishi wa Mungu, amefanya maajabu, amemwombea mtu ambaye alikuwa ni kipofu miaka 6 na leo ameona, amemwacha ameona.
Amina.
Sasa kila ninapojaribu kutembea, unajua si waandishi wa habari tunatembea sehemu nyingi kuchukua taarifa tofauti tofauti, tunakuta taarifa zako, tunakuta habari zako mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Nikaona pia leo kwa nini nisikutembelee, maana mimi naye ni mtumishi pia nimeokoka, nikutembelee basi tupate kuisambaza hii Injili ulimwenguni kote, watu wajue kwamba haya yanayotendeka ni Mungu anafanya kweli kupitia wewe.
Amina. Amina.
Ndio. Sasa swali langu liko hapa mtumishi wa Mungu, twende haraka haraka maana najua una majukumu mengine ya kufanya, lakini nitashukuru sana kwa sababu umetupa muda.
Amina. Amina.
Inawezekanaje mtumishi wa Mungu, wengi ninasikia unaombea kwa njia ya simu wanapona, hasa huyu dada umemwombea kwa njia ya simu akapona, imewezekanaje mtumishi wa Mungu?
Inawezekana.
Inawezekanaje?
Kuwezekana ni Mungu mwenyewe ndiye anawaponya, maana mimi sina uwezo wa kuwaponya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliye na uwezo wa kuwaponya ni Mungu kwa njia ya simu, kwa sababu mimi ninafanyika kuwa kama chombo, lakini Mungu anatenda, kwa sababu Mungu ni roho,
Kwa njia ya simu. Ndio. Ndio. Ndio.
na roho hutulia kwa mwanadamu kama ilivyokuwa inatulia zamani kwenye vilindi vya maji, na ndivyo ilivyo.
Ndio.
Mungu ni roho.
Sawa sawa.
Wanapokuwa wameamini, Mungu anawaponya.
Wanapokuwa hawajaamini pia si rahisi Mungu akatenda.
Si rahisi, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Alafu mtu anapoamini tayari anapona.
Kwa mtumishi wa Mungu, kikubwa hapa ni imani.
Kikubwa hapa ni imani.
Wote unaokuwa unawaombea wanaamini kwanza.
Wanaposikia habari za kwangu kwamba Mungu ananitumia, wanaamini.
Ndio. Ndio. Labda niulize swali jingine.
Amen.
Ulipata wapi wewe labda mtumishi wa Mungu ufunuo huo kwamba ni Mungu alikupa huo ufunuo au uliupata wapi? Kwamba uliuiga wapi? Kwamba ukimwombea mtu kwa njia ya simu anapona kabisa magonjwa yake. Na hususan kwa nini nakuuliza hivyo mtumishi? Napata tabu sana kukuuliza, samani utaniwia radhi, kwa sababu wanaoshuhudia wanashuhudia magonjwa makubwa yaliyoshindikana kama ukimwi na magonjwa mengine wanapona. Sasa ndio maana nakuuliza sana hapa, wanaotutazama, ulimwengu unaotutazama na kutusikia, kwamba waamini na wao pia, maana wanahangaika bado mpaka sasa hivi. Ndio.
Sikiliza, nataka nisome kwanza andiko hapa katika kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 43, anasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Ndio. Ndio.
Sikiliza pointi hiyo kwanza.
Ndio.
Anasema kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote. Unaona?
Ndio.
Amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa. Anasema hivi 44, alikwenda kwa nyuma yake akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakoma.
Ndio.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Unaona hapo?
Ndio.
Maana yake huyu mwanamke alipokuwa bado hajamuona Yesu anamsikia, kwanza aliamini moyoni mwake.
Ndio.
Akasema, nikiligusa vazi la pindo la Yesu nitapona. Sasa kwa watu wasiojua huwa wanafikiri kwamba wanataka wawekee mikono, wanashangaa kitu hiki kwanza, wanasema kwamba kwa mtu amwekee mikono sawa, kuweka mikono, maana andiko lipo la kuweka mikono,
Kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
lakini Mungu anaponya kwa staili tofauti kwa sababu ya mtu ameamini namna gani. Sio, unanielewa hapo mwandishi? Ameamini kwa jinsi gani?
Sawa sawa.
Ameamini kwa namna gani? Kwa kule kuamini kwake ndiko kupona kwake.
Sawa sawa.
Akiamini atoke Marekani aje hapa kwa mchungaji Lameck nimwekee mkono, atapona. Akiamini hapa ninaweza nikanyosha simu yangu nikampigia mtumishi nitapona, anapona.
Ndio. Anapona. Sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, ninashukuru sana kusikia hivyo.
Amen.
Mimi niseme kitu kimoja kwamba ina maana kama endapo mtu anapona kupitia njia ya simu, hujambandikia mkono, je, anapofika live ukambandikia mkono inakuwaje? Maana kama makubwa kama hayo yanatokea, yanaonekana, yanasikika na watu wanapokea muujiza, wanafunguliwa. Je, akija ofisini kama hivi leo nilivyokuja, inakuwaje mtumishi wa Mungu hapo?
Unajua Biblia inasema ya kwamba anayependa sana hupokea sana, na anayependa kidogo hupokea kidogo.
Ndio. Ndio. Sana, ndio. Upokea kidogo.
Kwa hiyo yule aliyekuja hupokea sana kwa sababu amepiga hatua kubwa.
Amina.
Mfano, mtu ametoka Marekani kwa nauli yake anafika hapa, mtu ametoka Dar es Salaam kwa nauli yake, mtu ametoka Musoma, mtu ametoka Moshi, mtu ametoka Zambia, Kenya, anakuja kwa nauli yake hapa, na maana yake ametumia gharama, na Mungu anatazama, na imani aliyoichukua ni kubwa, atapokea zaidi.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru kwanza, tumezungumza hayo machache, lakini moja kwa moja watazamaji wanatutazama.
Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji, Haya ni mazungumzo tu ya mwanzo ambayo niko na mchungaji, nimemtembelea leo ofisini hapa kisiwa cha Kome, pande za Mwanza, mkoa wa Mwanza huu, unavuka tu ni ng'ambo kidogo unafika huku Mwanza. Na leo nimemtembelea, lakini nisiongee sana, nikuonyeshe shuhuda mojawapo ambayo utakwenda kuitazama, ambayo inaonyesha dada moja ameombewa na amepokea muujiza wake. Twende tutazame. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri tu.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Mimi naitwa Deogratias Mahamba, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Toka nilivyokoka, namshukuru Mungu, kiukweli nilikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa ya chini sana, lakini baada ya kuokoka kwa kweli nilimwona Mungu na mpaka hata leo naniona nafanya kazi hii. Hii kazi ninayofanya ni kazi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe amenifundisha mpaka nimefikia viwango hivi. Lakini kwa nini nilitamani? Nitamani kwa sababu wapo watu wenye shida na matatizo kama mimi nilivyopata matatizo.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo Mungu akanitumia nitembee basi kuchukua shuhuda za watu waliokuwa na matatizo kama mimi, ili tuweze kuwasaidia na wenzetu pia wanaoteseka mpaka leo hii.
Ndio.
Nikawa nimepata taarifa kwako wewe, na ndio maana nimekutembelea kama mwandishi wa habari.
Ndio.
Nikawa nimeagizwa ili tukae tuzungumze mawili matatu na tujue ni namna gani kwa wale wanaotutazama live tunaweza tukawasaidia.
Ndio. Ni kweli.
Tatizo nilikuwa nalo mimi nikilielezea hapa wazi, kuna mwingine wanaotazama televisheni, wanaangalia mitandao ya kijamii, wako watatizama, watakutana na kitu kama hicho, tutawashuhudia na tutawatia moyo, kwa sababu inawezekana wamevunjika moyo kwa sababu ya kutembea sehemu nyingi sana, hawajapata majibu yao, hawajapata msaada.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini kupitia mimi na wewe tukafanyika msaada kwao, wakasema kwamba kumbe hakika bado tutapata uponyaji, kuna mtu wa jinsi hii.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninaomba sasa moja kwa moja nikuulize, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Henry.
Cecilia Henry.
Mm.
Umeokoka?
Sasa hivi nimeokoka.
Una muda gani kwenye wokovu labda dadangu?
Sasa hivi kama ni mwezi hivi na nusu.
Mwezi na nusu.
Mm.
Na umetokea mkoa gani?
Hapa hapa Mwanza.
Mwanza.
Mm.
Aha.
Mm.
Unasali labda sehemu gani?
Mm.
Umesali. Okay.
Mm.
Mimi niko hapa nikitaka kujua kwamba huko nyuma ulikuwa sehemu gani kabla hujaokoka?
Huko nyuma nilikuwa Roman.
Ndio.
Lakini nilipopata mume wangu, sasa hivi mume wangu ni Muislamu.
Sasa.
Mm. Lakini kwa baada ya kuombewa sasa hivi ndio nimeokoka.
Ndio. Sasa naomba kidogo sauti yako iwe juu watu watusikie.
Mm. Sawa.
Ndio.
Mm.
Ehe, na ni nini labda ambacho kilikufanya wewe mpaka kuokoka?
Ni kwanza nilikuwa na matatizo.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na matatizo, bahati nzuri ndo kuna mtu akaniambia kwamba kuna mtu anaweza kukusaidia, huwa anaombea, huwa anaweza kukusaidia matatizo yako.
Ndio.
Akaweza kunipatia namba na baada ya kuponywa ndo nikaweza kuokoka.
Ndio. Sawa sawa.
Mm.
Kwa ni rafiki yako alikushauri kwamba kuna mtu ambaye.
Eh, mchungaji ambaye anaweza kukuombea akakusaidia matatizo yako.
Na kabla ya hapo ulikuwa umeshachukua hatua gani labda au ulikuwa umeshafikiria nini?
Yaani kabla hapo nilikuwa sikuchukua hatua yoyote. Yaani nilikuwepo tu naendelea na matatizo yangu, sikuchukua hatua yoyote.
Tatizo lako limekutesa kwa miaka mingapi?
Ni muda mrefu, lakini mimi nilikuwa sielewi, lakini muda mrefu nilisumbuka sana kwenye maisha, kimaisha, familia, kwa sababu niliweza kuolewa, lakini tukaachana, kuja kupata mwanaume mwingine, kwa hiyo ni matatizo tu ambayo yalikuwa yanajitokeza, kwa hiyo ni ya muda mrefu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Eh.
Unaweza kukisia labda kama ni miaka mingapi kwa haraka haraka?
Ni 5, 10, 20?
Inazidi hata hiyo 10.
Inazidi. Lakini katika muda wote huo hujapata mtu wa kukusaidia.
Nilikuwa bado sijawahi kupata, japokuwa nilikuwa naenda sana kwenye maombezi sana tu, lakini makanisa mbalimbali.
Na kwenye makanisa mbalimbali tofauti tofauti. Sawa sawa. Na baada ya kutoka kwenye Ukristo ukaenda kwenye Uislamu, baada ya kumpata mume wako, je,
Uislamu sikuingia rasmi kwa sababu bado tulikuwa kama kuna migogoro fulani hivi. Kwa hiyo sikuingia rasmi kabisa kwenye Uislamu.
Yaani mlikuwa mnashindana bado na mume wako, kwa ulikuwa bado hujaamini vizuri imani ya kule.
Bado. Bado.
Aha, lakini ilifika sehemu ukaiamini.
Hapana, ilikuwa bado sijaamini kiukweli.
Aha. Ulikuwa ukiwa naye alikuwa akwambia labda ukienda kule unaweza tatizo lako likatatuliwa kwa haraka zaidi.
Yaani kwenye Uislamu
Ah.
kiukweli hapana, hajawahi kunishawishi ile kwamba fanya hivi fanya hivi, hapana.
Ndio. Tuende kwenye pointi moja kwa moja kwamba ulikuwa unajisikiaje labda kwa kipindi hicho chote mpaka mtumishi wa Mungu anakuja kukuombea, na hali gani ulikuwa unajisikia ikikutokea?
Yaani kiukweli mimi mchungaji aliniombea kwa njia ya simu. Aliniombea kwa njia ya simu, nilimpigia simu, tukaanza maombi kwa njia ya simu.
Ndio.
Nakumbuka siku hiyo tunaongea naye kwenye simu, kiukweli maombi yalikuwa ni ya nguvu sana. Nilikuwa katika kwenye simu.
Ndio, kwenye simu.
Nilikuwa sehemu ambayo kwenye mlima. Kwa hiyo wakati naomba mimi ndio
Samahani kidogo. Alikuombea kwa njia ya simu, sio kwamba alikuja
kwa njia ya simu. Hapana, kiukweli aliniombea kwa njia ya simu.
baada ya kuwa umepewa namba. Katika maombi kwenye simu,
Wakati ananiombea sasa ndo niliona kama kuna kitu cheupe kimekuja kikanitoa ile sehemu nilipokuwa
ulikuwa unajiona uko wapi labda?
mlimani. Nilikuwa mlimani kwa muda mrefu sana kama zaidi ya miaka 20.
Mlimani. Zaidi ya miaka 20 uko mlimani.
Na kazi tulikuwa tunazifanya kazi za kule ni usiku, tulikuwa tunafanya kazi kule usiku, tunafanya kazi za usiku.
Mchana mlikuwa mfanyi kazi.
Usiku.
Ndio. Kwa hiyo akawa anakuombea kwa njia ya simu huku unatoka
Kwa hiyo ndo akanitoa kwa njia ya simu na nilikuwa peke yangu mimi nakumbuka nyumbani wakati ananiombea usiku. Sikuwa na mtu mwingine yoyote, nilikuwa peke yangu.
pale nyumbani. Aha. Ndio maana mume wako na wengine walikuwa wametoka.
Kwa hiyo mimi nimeokolewa mimi kwa njia ya simu. Nilikuwa peke yangu.
Okay. Sawa. Na ni imani gani hiyo wewe uliichukua? Maana naona ni imani kubwa sana, ukaamini kwamba kuombewa kupitia simu. Mimi siamini, ndio maana nakuuliza sana. Mimi siamini kwamba mtu anaweza kuombewa kupitia njia ya simu. Sasa wewe ulifanya fanyaje ukaamini kwamba nikiombewa kupitia njia ya simu nitapona? Na asilimia kubwa tulio wengi tukihitaji maombi huwa tunamfuata mchungaji kanisani au ofisini kwake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wewe ni imani gani hiyo, au nani alikuambukiza labda hiyo imani? Na yeye huyo aliyokuambukiza alitendewa naye kupitia njia ya simu au ni vipi?
Hapana, ni mchungaji mwenyewe nilipopata namba niliongea na mchungaji mwenyewe nilipopata namba ya simu. Kwa hiyo niliamini tu, na yeye mwenyewe mchungaji aliniambia kwamba nitakuombea kwa njia ya simu, ila kuwa na imani kwamba utapona.
Utapona.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa na imani kwamba mchungaji atanisaidia kwa njia ya simu, kwa sababu yupo mbali, siwezi kwenda.
Sawa sawa. Na miaka 20 hiyo ukiwa mlimani, ulikuwa katika milima gani labda?
Ni mbali.
Ya hapa Mwanza,
Sio hapa Mwanza, sio. Ni milima ya mbali kabisa huko Moshi.
ya nchi gani? Moshi.
Milima ya mbali ndo nilikuwa huko. Kwa hiyo alivyoniombea niliona tu kitu cheupe kikaja kikanitoa huko nilipo.
Kwa hiyo kutoka Moshi, nguvu ya Mungu kupitia simu ikakutoa ukarudi.
Ndio. Ikanitoa nikarudi, ndo nikabidi sasa nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo
Labda lengo la wale waliokuchukua kukupeleka huko ilikuwa ni nini hasa?
yaani ni stori ndefu. Hao walionichukua walikuwa na lengo lao la mimi kuingia kwenye vyama vyao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikataa.
Vyama vya kichawi,
Vya kichawi. Kwa hiyo mimi nilikataa. Kwa hiyo kule mimi nilikuwa natumikishwa tu kazi.
kama unapewa adhabu kwa sababu ulikataa. Na ni kwa nini wewe ulikataa?
Sikutaka kabisa. Maana ni muda mrefu amenisumbua, nilikuwa siwezi. Nilikataa.
Kwa sababu hukuwa na nguvu nyingine kama nguvu ya Mungu.
Sikuwa.
Nashangaa wewe kwa nini ulikataa, ndio maana nakuuliza hivi.
Nilikataa kwa kweli hiyo kuingia, ni sikupenda kabisa kuingia.
Haukupenda? Aha. Sawa Sawa.
Kwa hiyo miaka yote mimi nilikuwa natumikishwa usiku.
Kwa hiyo kule mlikuwa mnatumikishwa nini na nini?
Ni kazi nyingi tu ambazo tunazifanya usiku. Unatumwa sasa, vitu vingine unavyotumwa hata unakuwa huvielewi. Kama kuna mzigo au sehemu fulani mnaenda. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama vile watumwa na tulikuwa watu wengi.
Mlikuwa wengi sana.
Watu wengi sana.
Unaweza kuwa unakumbuka idadi?
Kwa idadi sikumbuki, lakini ni watu wengi sana. Yaani kule tuko watu wengi mno.
Wengi sana.
Wengi sana.
Hakukutokea labda kukutana na ndugu zako kule na wenyewe ambao walikuwa kule wanatumikishwa?
Ndugu walikuwepo. Walikuwepo kama wawili tu, wawili.
Wengi kama wawili, wewe ukiwa ni watatu, ni ndugu wa damu moja,
Ndio.
na wale na wenyewe walichukuliwa kama wewe kwamba
Walichukuliwa kama mimi, lakini mimi nilivyotoka wenyewe walibaki.
walibaki.
Lakini ninavyosikia kwa sasa hivi na wenyewe walitoka na mchungaji huyo huyo ndo aliyowatoa.
Baada ya kutoka wewe, bado huyu mchungaji akufanyika msaada, akaenda kuwatoa na wao kupitia simu.
Ndio. Hapana. Alionana nao.
Alionana nao. Sasa kuna swali moja ambalo najiuliza kwamba wewe tulikuwa tunakuona na tulikuwa tunakuona kwenye ndoa yako, tulikuwa tunakuona uraiani, tulikuwa tunakuona kanisani tukiwa pamoja, tukishiriki kazi ya Mungu pamoja. Sasa sipati picha kwamba tulikuwa tunaachiwa nini sasa, maana tulikuwa labda wewe unaweza kuwa unakumbuka kwamba kipindi wewe ulikuwa unaona huko kule, labda sisi unaweza ukawaelezea watu kwamba wewe ulikuwa unaona sisi tunaachiwa nini, tulikuwa tunaachiwa wewe kama wewe au kitu kingine au picha,
Ni vitu ambavyo wao kuna muda mwingine na kuna muda mwingine nakuwa nipo kama mchana nakuwa nipo, lakini usiku ndo kazi zangu mimi ninazozifanya.
na mume wako hawezi akashtuka kwamba ameachiwa kitu kingine,
Hajui, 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 hajui.
hawezi jua, lakini anakuwa anaachiwa kitu kingine tofauti.
Tofauti
Ulivyokuwa ukichukuliwa, ulikuwa unaona kabisa unakuja unachukuliwa unaenda, ila pale ulikuwa unaona wanaacha vijitu jingine kama gogo na vitu gani au.
kabisa, unaenda. Ndio.
Na ulivyokuwa ukiona hivyo mume wako anaachiwa kitu kingine na wewe uhalisia unaenda, ulikuwa unajisikiaje labda?
Najisikia vibaya, lakini sasa sina jinsi. Sina jinsi, yani siwezi, yani la kufanya sina.
Na ulikuwa unatamani mtu atokee akusaidia au amsaidie mume wako, lakini anakosekana.
Anisaidie kabisa.
Na ukiwa kule ulikuwa unapata nafasi labda ya kumuomba Mungu au vipi?
Yaani tayari mimi nilikuwa nimetekwa ni muda mrefu. Yaani nikikwambia ni miaka zaidi ya 20, nilikuwa bado mdogo. Ni muda mrefu mno. Ni muda mrefu na
Toka ukiwa kama na miaka ulikuwa na miaka mingapi?
yaani ni 20 na sikumbuki, yaani nahisi nilichukuliwa nikiwa bado mdogo.
Ni kazi gani labda ambazo unazikumbuka kwamba mlikuwa mnazishiriki kule mkifanya?
Yaani ni kazi nyingi tulikuwa tunakuwa tunabeba mizoga mingi mno, maiti, yaani vitu vingi sana tulikuwa tunavifanya ambavyo sio vizuri.
Ni mizoga ya watu na mizoga ya nini?
Watu na vitu vingine tunabeba, vitu vingine hata hatuvijui tunabeba vitu gani. Maana sisi tulikuwa tu kama vile watumwa, unaambiwa kuna mzigo unatakiwa nipeleke sehemu fulani, mnabeba.
Kwa vinaletwa na gari au vinaletwa?
Hamna, mnabeba. Yaani jinsi wana njia zao wao jinsi ya kunanilia. Yaani ni vitu kwa kweli yani hapana. Ni vinatisha.
Kwa hiyo mizoga ya watu, labda kwa ufahamu wako ulikuwa unafahamu labda wenyewe walikuwa wanaipata wapi mizoga mingi hiyo?
Ikitokea kama hivi ajali mnaenda mnabeba.
Ajali.
Mnaenda mnaambiwa kwamba kuna sehemu imetokea, mnaenda mnachukua mnabeba.
Sasa samahani kwamba inatokea ajali barabarani au imetokea labda ajali ya meli, ninachoamini kwamba serikali huwa inahusika na inawatangazia wanandugu waje kuchukua zile maiti zao, ile mizoga. Kwa hiyo hawa wanandugu huwa wanachukua kumbe kitu kingine.
Kitu kingine. Alafu sasa inavyotokea sisi tunakuwa tupo na watu wanaofanya ni wengine. Sisi kwa tunatumikishwa tu.
Nyinyi kitendo chenu ni cha kubeba mizigo tu.
Yaani mimi kitu yaani mimi nilikuwa natumikishwa tu. Ila nilikuwa sisababishi vile vitu kutokea. Hapana.
Sasa dadangu, nikuulize swali moja hapo kwamba mfano hapa nilipo mimi unaweza ukanibeba labda kutoka hapa labda na hapo barabarani?
Siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Sasa kule ulikuwa unapataje nguvu za kumbeba mtu aliyekufa? Nguvu zilikuwa zinatoka wapi hizo? Au wao ndio walikuwa wanawezesha nguvu?
Walikuwa wanatuwezesha. Yaani hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui, yaani tulikuwa watumwa. Ni utumwani.
Na ulikuwa na uwezo wa kubeba kwa mkupuo ile mara moja watu wangapi? Mmoja?
Tunabeba watu wengi sana. Sio kwamba nakuwa peke yangu, kwamba nabeba peke yangu. Tunakuwa watu wengi.
Kila mtu mtu wake moja moja au?
Tunabeba.
Na kuna wengine ambao walikuwa na uwezo wa kubeba hata watu wawili wawili kwa mara moja?
Wapo.
Ndio hujafikia kiwango hicho.
Hapana.
Na wale watu mlikuwa mkiwabeba mnawapeleka store, mnawapeleka sehemu gani?
Tunapeleka kwa wahusika wenyewe ambako wanatutuma. Kwa hiyo wao vinavyoendelea wao ndio wanajua, sisi tunakuwa havituhusu.
Sawa sawa. Na kule mlikuwa mnakula kama sisi tunavyokula huku, labda ugali, samaki, nyama, nini?
Mimi sikufikia hatua hiyo kwa sababu mimi nilikataa. Mimi nilikuwa kama mtumwa tu. Mimi saa ingine nilikuwa narudi huku kama kawaida. Mimi kazi zangu mimi ni za usiku tu.
Ah, za usiku tu.
Yaani usiku mimi ndo wananichukua wananipeleka kwenye hilo lipango. Yaani sio kwamba nilichukuliwa miaka yote, yani kwamba nimekaa kule usiku mchana na usiku niko kule, hapana. Mimi kwa usiku ndo
Kwa katika miaka yote hiyo hakuna siku,
walikuwa wanaweza kuninanilia kwa usiku tu basi.
katika miaka yote hiyo hakuna siku ambayo labda wamewahi kuwashirikisha sherehe fulani hivi mkajaribu kujumuika nao kula?
Mimi hapana, sikufikia huko, sijawahi.
Hujawahi.
Sikuwahi kwa kweli.
Aha.
Sikuwahi hata mambo yao yale ya ndani ya kisiri nilikuwa siyafahamu.
Sawa sawa.
Labda kwa sababu nilikataa, lakini kama labda ningekubali ningeweza kujua mambo mengi ya mule.
Sawa sawa. Na huyu aliyekupeleka labda kuna kitu gani ambacho ulimkosea kikubwa hicho mpaka kukufanya hivyo?
Nilikataa.
Alikuwa hakuambii labda ni kwa sababu ulinifanyia jambo fulani inabidi nikuingize sasa huku.
Yaani hapana. Yaani sijamkosea kabisa.
Hujamkosea. Kwa ni uonevu tu wa shetani.
Ni uonevu tu, yaani sikumkosea kabisa.
Na pale mchana, maana mchana ulikuwa unakuona uhalisia wenyewe. Je, mlikuwa mnaonana live na huyo mtu? Ulikuwa unamuona labda uraiani tu, mnaonana kwa kawaida na mnaongea vizuri, mnasalimiana, au
Yaani ni mtu ambaye namfahamu kabisa. Na tunaongea kabisa, namfahamu.
ulikuwa huwezi kumwambia kwamba mbona unanitesa?
Siwezi. Nilikuwa siwezi.
Kwa sababu gani labda?
Yaani sina huo uwezo wa kumwambia kwamba umenifanyia kitu fulani au kwa nini unanifanyia hivi.
Au kumuomba msamaha, huwezi hata kumuomba msamaha, sikuwa anakupeleka peleka huko.
Kwa sababu sijamkosea. Kwa hiyo yani kufikia hiyo hatua. Yaani kwa tunaonana kabisa, tunaongea, tunacheka, tunafanya nini na ni ndugu yangu. Lakini sikuwahi kumwambia kwa nini unanifanyia hivi. Kwa sababu hiyo hali ilikuwa inanitokea mimi ni usiku. Kwa hiyo muda ambao mimi nimelala ndo nakuja nachukuliwa.
Unachukuliwa.
Ndio.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu moja, kwamba kwa hali ya kawaida kama ni mimi huwa nakuchukua na ukanijua kwamba bana Deo huwa unanichukua.
Yaani
Lakini siku moja tumekaa kama hivi tumeongea, ukaniambia Deo, mbona
sio kwamba anakuwa yuko peke yake. Yaani ni kundi kubwa, lakini unayekuwa unamfahamu wewe ni huyo mmoja.
ni mmoja.
Sasa huwezi ukaenda ukamwambia kwa sababu huna ushahidi. Akikwambia una ushahidi gani utasemaje? Kwa sababu vitu vinavyotokea ni vya usiku.
Na okay, najua hivi vitu vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli.
Je, kule kule ukiwa naye kule kule usiku ulikuwa hata upati nafasi ya kuzungumza naye hata kidogo?
Hapana, na hata saa nyingine nilikuwa simuoni. Watu ni wengi. Watu ni wengi, wana chama chao kikubwa. Na katika kutuma sio kwamba yeye ndo alikuwa ananituma. Wanaotutuma ni watu wengine. Kwa kuna shughuli pale, kuna shughuli pale.
Sawa sawa. Na mlikuwa mnavaa mavazi ya kawaida kama mlivyovaa leo hivi au mlikuwa na mavazi maalum kwa ajili ya hiyo kazi?
Yapo maalum, nguo nyeusi.
Mlikuwa mnavishwa mavazi maalum, nguo nyeusi. Mkitokako mnaziacha kule, mnavaa uraiani. Na wale ndugu zako mlikuwa kitengo kimoja au mlikuwa kitengo tofauti?
Tofauti, tofauti. Yaani na wenyewe walikuwa watumwa tu kama mimi. Kwa kila mtu anakuwa anapewa kazi yake. Sio kwamba tulikuwa pamoja kwamba nyie labda wawili watatu fanyeni vya tunachanganyika na watu wengine ambao hata mimi mwenyewe siwafahamu.
Ndio. Na leo hii unasema kwamba umeshatolewa tayari.
Nilishatolewa. Nilitolewa kabisa kwa njia ya simu, yani kwa simu.
Na wale wameshatolewa
Na wale sasa hivi wameshatolewa wote ambao nawajua mimi watatu, na mmoja alikuwa ni mwanangu mimi.
wote kupitia huyu huyu mchungaji ambaye alikuweko kule, uliyemzaa wewe.
Wa kike.
Kwa hiyo ina maana ulipelekwa wewe na familia yako, kasoro tu baba, tuseme kasoro tu baba. Isi. Mtoto ana kitengo kingine, mama ana kitengo kingine, na ndugu yako mwingine hamuonani.
Saa ingine hata kuonana muonani kwa sababu watu ni wengi.
Na kuna wakati labda mlikuwa mnakaa pamoja na mtoto wako mkiwa kule, labda
Hapana, tunaonana tu, lakini ule uwezo wa kukaa kuongea.
mbalimbali, haupo. Kwa hiyo ulikuwa haupati huruma yoyote labda ya kumhurumia mtoto wako, labda jinsi anavyotumikishwa,
Sasa napata, lakini sina jinsi. Sina jinsi.
ila mnatazamana.
Yaani unamuona kabisa tunaonana kwamba huyu yule ni fulani, tunaonana lakini kila mtu anakuwa na shughuli zake.
Na asubuhi mkiwa hapa nyumbani hamwezi mkakumbushana hata hayo kwamba
Kwanza hata akili ile hata ya kuongea, unajua unapofanya vile kitu kwanza tayari unakuwa umeshafungwa kiroho. Huwezi ukaongea ukamwambia mtu nje kwamba nafanya hivi, ni ngumu.
Ndio.
Sio rahisi. Yaani laiti ingekuwa hivyo
Labda nikuulize kwamba hapo nyuma ulikuwa usema kwamba ulikuwa Mkristo, si ndio?
ingekuwa ni rahisi. Bado ni Mkristo lakini sikuingia kwenye Uislamu.
Na ulikuwa Roma. Na niseme kitu kimoja katika madhehebu sasa ya huyu mchungaji aliyopo ya kiroho, kwa hicho kipindi chote hakuna mtumishi yoyote labda ambaye kabla ya huyu mchungaji, hakuna mtumishi yoyote labda alikuwa anakushuhudia anakuambia, dadangu, naona labda ungejaribu labda kufuata njia hii.
Yaani nimesali kwenye makanisa mengi kama ECG, nimesali, nimeombewa, lakini unajua wachungaji wanatofautiana nguvu.
Ndio, ndio.
Nimeombewa sana tu kiukweli. Sana tu kwenye madhehebu tofauti tofauti, yani lakini nguvu zinatofautiana.
Ulivyokuwa ukiombewa kidogo na wengine ulikuwa unaonyesha.
Saa nyingine nilikuwa nilishawahi kuombewa na kuna kipindi nilitulia kabisa, yaani nikawa sifatwi kabisa.
Ndio.
Lakini kuna kipindi tena
Kaanza kufuata. Aha. Kwa tuseme kwamba uliombewa lakini kazi ilikuwa bado haijakamilika vizuri, ambapo amekuja kuikamilisha huyu mchungaji.
ilikuwa bado. Ndio.
Lakini katika miaka yote hiyo 20 ulikuwa unaendelea kutafuta msaada, unatafuta msaada ili Mungu aweze kukusaidia.
Yaani kutafuta msaada wenyewe, yaani nikwambie mtumishi, ukishapelekwa kule unakuwa umefungwa.
Ndio.
Yaani huwezi ukasema kwamba ngoja nihangaike hapa nitafute msaada nifanye hivi. Akili inakuwa haipo. Yaani hata kuja kukutana na huyu mchungaji, ni mtu tu aliniambia kwamba kuna mchungaji anaweza kukuombea, lakini sio kwamba mimi nilikuwa nahangaika ili nitafute mchungaji anitoe kule, hapana.
Kwa hiyo
Yaani mtu unakuwa umeshafungwa.
unataka kusema kwamba ni rahisi rafiki yako au ndugu yako kugundua kwamba wewe umefungwa kuliko wewe mwenyewe kujigundua.
Huwezi hata kuomba msaada, hata kumwambia mtu kwamba mimi usiku nafanya kazi hii, huwezi kusema. Huwezi. Yaani laiti ingekuwa ni hivyo, watu wengi sana ambao wako kule wangekuwa tayari wangefanya uwezo wa kutoka.
Kutoka.
Lakini tayari unakuwa umeshafungwa, huwezi. Yaani hata ile kupata akili ngoja nimwambie mtu fulani inakuwa hamna. Kwangu mimi ndio jinsi nilivyokuwa hivyo.
Sawa sawa. Na tofauti labda na hilo tatizo, kuna tatizo gani jingine ambalo ulikuwa nalo tofauti na hilo, lakini kupitia mchungaji huyu umefanyika baraka na umefunguliwa tena zaidi,
Kiukweli mimi naweza kusema tu kwa mchungaji ameweza kunisaidia sana, lakini bado anaendelea kunisaidia, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi familia yangu imekaa vizuri, maana tulikuwa hatueleweki, yaani familia ilikuwa imesambaa, imesambaratika.
wewe na familia yako?
Mimi, kaka yangu, mdogo wangu, yaani ilikuwa familia haieleweki.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu,
Yaani ilikuwa ni familia ya mafarakano.
familia imeanza kurudi. Maana kaka yangu alikuwa hayupo nyumbani, lakini sasa hivi namshukuru Mungu yupo nyumbani, karudi.
Ndio. Karudi.
Kwa hiyo nazidi kuona mengi sana.
Nani ambaye mlikuwa naye huko huko?
Na pia nilikuwa ni mtu mmoja mwenye hasira sana mimi mwenyewe.
Wewe.
Lakini toka nilivyoombewa na yeye nilivyorudi, kiukweli sina hasira.
Ndio. Ombewa.
Yaani zile hasira ambazo nilizokuwa nazo za ghafla sina.
Hapo ambazo zinafanya mnakosana kosana na ndugu zako na nini.
Sio ndugu tu, hata mume wangu, hata watu wa karibu hamna. Au saa nyingine nilikuwa na hasira lakini siwezi nikaongea. Yaani nakuwa na kitu na hasira lakini siwezi hata kuongea, nakaa kimya tu.
Kwa hiyo hali unaiona imeshatoka kabisa.
Imetoka kabisa, ndio kitu ambacho nakiona.
Na mume wako labda ashawahi kukuuliza kwamba mke wangu, mbona sasa hivi naona mabadiliko, na ukamwambiaje?
Alishaniuliza sikumjibu.
Labda hujamjibu.
Sikumjibu.
Sawa sawa. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Na upande wa ndugu zako je,
Ndugu zangu mimi mabadiliko yapo.
mabadiliko yao ambao mlikuwa nao kule sasa hivi?
Nina kakaangu naye kiukweli mchungaji amemsaidia, alikuwa ni mlevi wa kupita, yani la miaka kama 10 na hana alikuwa hana mafanikio yote, ni muda wote ni kunywa pombe, sigara, lakini huwezi amini sasa hivi ana wiki saizi na wiki moja na nusu hajagusa pombe wala hajavuta sigara.
Ndio. Na mkorofishani, mjibishani vibaya, mnacheka, na yeye alikuwa huko.
Kabisa tunaongea vizuri kabisa kabisa. Alikuwa ukisema sijaonana naye, tunaongea tu kwenye simu, na hata akinisimulia naona kama vile ni uongo.
Ndio.
Yaani paka babangu ananiambia ni kweli kabisa, sio uongo, ni kweli.
Na kati wote mlikuwa mnaonana kule. Aisee. Alikuwa na familia?
Ana mtoto mmoja tu, lakini alikuwa anatangatanga tu, yani ni mtu ambaye anatangatanga tu, hana maisha. Yaani hana kazi wala nini, yupo yupo tu.
Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba Mlikuwa mmefungwa na nguvu za giza.
Kabisa. Ndio.
Je, kimafanikio yenu ya kiuchumi mlikuwa mnayafanya vizuri yanasonga mbele au na penyewe alikuwa ni shida shida hivyo hivyo?
Mimi kwa upande wangu kiukweli, yani sijui, naona tu ni Mungu mwenyewe. Nilikuwa na matatizo mengi, lakini hela nilikuwa naishika lakini kidogo, sio kivile, lakini sio kwamba nilikosa kabisa. Ila mimi kakaangu ndo alikosa kabisa.
Yeye ilikuwa hamna kitu.
Yeye alikosa kabisa. Mimi nilifungwa, lakini nilikuwa na kidogo na mafanikio. Familia yani
Kakaako hapana.
hapana, yeye ndo alifunga kabisa.
Na alikuwa na ndoa labda?
Hajafunga ndoa, alizaa tu.
Ndio.
Alipata tu mtoto.
Na inawezekana kwa sababu ya kufungwa ndo imesababisha kuchelewa kupata ndoa.
Hajaoa, ya kufungwa, yani imesababisha.
Sawa sawa.
Yani hana kazi, mtu ambaye alikuwa anakaa na mama, yani ni mtu wa miaka 30 sasa hizi 34, lakini anakaa kwa mama. Hana kazi, hana shughuli yoyote ya kufanya. Hata ukimwambia tafuta kazi ufanye, hataki.
Alikuwa hawezi.
Hawezi. Lakini sasa hivi naongea naye kwenye simu anasema mwezi ujao naomba nitafutie mtaji dadangu nifanye nani biashara.
Biashara.
Haijawahi kutokea.
Yes.
Yaani miujiza iliyotokea kwenye familia yangu ni mingi sana, na yupo mdogo wangu anasoma naye shule, na yeye namshukuru Mungu, na yeye pia ana ushuhuda wake
Ndio. Kupitia huyu huyu mchungaji.
kupitia huyu mchungaji.
Naomba nimtambue huyu mchungaji anaitwa nani labda? Unihakikishie wewe basi. Watu wengi unajua wanatamani kumjua. Watu wengi wana mateso kama ya kwako na wana mateso watu wakubwa zaidi ya yetu tulionayo. Lakini walishakosa msaada, walishakosa pa kukimbilia. Kama unavyosema kwamba umepita madhehebu mengi sana, lakini leo umekuja kukutana na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, akakusaidia kwa njia ya simu. Kwa hiyo cha kwanza hivi unachokisema ni kweli, ni simu ndio ilifanya kazi wewe ukatolewa kule?
Yaani siwezi kudanganya, ni simu kabisa, simu, maombezi ya kwenye simu, nimeshika simu hivi, ananiombea kwa njia ya simu.
Inawezekana?
Wengine hawezi kuamini, hata wewe pia nadhani huwezi kuamini, ila mimi ndo ninavyosema, ameniombea kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu.
Unajua sisi ni binadamu. Binadamu sisi ni wagumu sana kuelewa na kuamini,
Ni kweli, ni kweli kabisa.
endapo hasa hususani ambao tunamshika Mungu kwa kubiti.
Ni kweli.
Ndio maana hata leo narudi kukuuliza mara mbili mara tatu, ila kwa kile unachotuthibitishia wewe na wanaotutazama, labda ndio wanaweza wakaambukizwa imani hii kwamba kumbe Mungu hapa tulipo yupo.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli kabisa. Yupo na anaweza kutenda mambo makubwa sana na ni kweli.
Mungu hayuko mbali, anaweza kutenda mambo makubwa na watumishi wa Mungu na yale magumu ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda.
Ni kweli kabisa.
Na hukuwahi labda kwenda labda kwa mganga yote wa kienyeji akusaidie?
Kuna kipindi tulihangaika, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya familia. Sema sasa sisi tulikuwa tumefungwa, yaani unaweza ukasema kwamba mimi na shida fulani naomba nahitaji kusaidia. Yaani tulishahangaika kwa waganga. Kuna kipindi fulani hivi tulishawahi kujaribu, lakini hatukuwa na mafanikio, tukaacha.
Ndio.
Tulishawahi kupita, lakini ni muda mrefu.
Mlienda kwa ajili ya tatizo hili au kwa ajili ya matatizo mengine?
Ilikuwa ni kwa ajili ya familia kufarakana, kwa ajili ya kufarakana.
Ili amani irudi ndani ya familia, lakini waganga wakashindwa.
Amani irudi,
Lakini leo Mungu katengeneza amani kupitia
katengeneza amani. Na tulishajaribu kama huyo kakangu tushampeleka kwa wachungaji, tushapoteza. Mimi nishawahi kusafiri mimi nikapoteza mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kakaangu tuende akaache pombe na kuvuta sigara na maisha yake na biashara yake.
yaani kwenda Dar es Salaam ulimpeleka kwa watumishi wa Mungu au kwa
Kwa watumishi wa Mungu. Siwezi kutaja ni nani kanisa gani, lakini niliona tu kwa njia ya YouTube watu wanaombewa na wanapona, tukaenda, lakini ilishindikana.
ikashindikana. Ndio.
Na pale pale Dodoma tulishajaribu kwenye makanisa tofauti, lakini ilishindikana. Na mpaka leo hii kakangu alikuwa haendi kanisani. Lakini mwenyewe akasema mimi sasa hivi nataka nianze kwenda kanisani. Haamini kabisa.
Kuna neno linasema kwamba Mungu hakawii wala hachelewi.
Ni kweli kabisa.
Ni kwa nini wewe ulikawia sana kitu unachotafakari kwa nini wewe ulichelewa sana kufunguliwa?
Inawezekana pia na maisha ambayo tunayoyaishi.
Yeah.
Unajua saa nyingine tunakuwa tunasali lakini mtu unakuwa huna imani.
Ndio.
Kabisa unakuwa mtu unasali kabisa lakini unakuwa huna imani. Au saa nyingine tunakuwa tumeshazidiwa sana na yale mambo ya kishetani, yani ameshatutawala sana, ameshatufunga.
Sawa sawa. Yamewafunga wenyewe.
Kwa hiyo mtu unashindwa Uanzie wapi?
Kwa hata unachoambiwa unaona kama wanazidi kukuchanganya.
Hata unachoambiwa. Na mimi ilikuwa ikifika kipindi niko naweza nikasali usiku mpaka nasahau nilikuwa nasali sala gani, au nasahau kabisa kwamba nilikuwa nasali nimeishia wapi. Yaani ishawahi kunitokea kabisa.
Sasa.
Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa nishatekwa.
Sasa. Kwa tuseme sasa kwa kipindi chote hicho wakati ulikuwa bado.
Ndiyo.
Na ninaona kwamba kumbe sisi wenyewe binadamu tunaweza kuwa tunachelewesha wakati au tunamchelewesha Mungu kutenda kwa ajili yetu sisi, kwa faida yetu sisi.
Kabisa. Mungu kutenda. Ni kweli. Ni kweli.
Leo unawaambiaje watu kwa hili ambalo Mungu amekutendea?
Kiukweli.
Wanaokutazama wako madada wenzako, wamama wenzako kama wewe, wako wazee, vijana kama mimi, wanatutazama. Walishatafuta wapi waende. Wanasikia Mungu anaweza, wanasikia Mungu anaponya. Na walishawekewa mikono
Ndiyo.
ya watumishi wa Mungu. Leo unawaambia nini labda ambacho na wao kitawapa nguvu, kitawapa imani ili wapokee kama wewe ulivyopokea?
Kiukweli kwanza mimi ningependa kuwashauri watu akiwa na matatizo wasikimbilie kwanza kwa waganga.
Ndio.
Yaani wasikimbilie kabisa kwa waganga. Watu wengi, mimi ni sasa hivi na umri wangu wa miaka 30, mtu akipata tatizo kidogo tu cha kwanza atakimbilia kwanza kwa waganga.
Ndio. Kwa waganga.
Kiukweli wawe na imani. Wawe na imani kabisa kwamba wasali, wawe na imani kwamba nikisali na uwezo wa Mungu akanisaidia kunitoa pale nilipo.
Sasa kwa watamuona Mungu.
Watamuona Mungu, wawe na imani. Lakini mambo ya kishirikina haya sio mazuri. Sisi tumehangaika sana kwenye familia, mambo ya waganga, mambo ya nini, lakini hatukuweza kupata msaada wote. Lakini nilikuja tu kupata msaada kwa mtu akaniambia kwamba kuna namba hii ya mchungaji Elisha.
Ndio. Ndio.
Akaniambia kuna namba hii ya mchungaji, hebu jaribu kuongea naye. Kiukweli siamini. Yaani hata saa nyingine nikikaga hivi huwa siamini, na huwa nikiongea na mchungaji naambia ni kwa kweli nilipotoka, nilipokuwa na sasa hivi naona tofauti kubwa sana. Kiukweli. Kwa hiyo ningewashauri watu wawe na imani, wasali sana na waamini watumishi wa Mungu kwa kile wanachokisema.
Na waamini watumishi wa Mungu.
Mchungaji akikwambia na kuombea kwa njia ya simu, je, uko tayari? Kubali. Yaani usiseme kwamba mpaka labda nishike, aniguse au niwe naye karibu hapa na hapa.
Wai labda unazungumza nini? Una neno gani kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye amekuombea na leo uko huru, umefunguliwa? Una neno gani labda la kumtia nguvu? Nini afanye?
Mimi kwanza
Maana watumishi kama hawa, nauliza hivyo, watumishi kama hawa pia wanakutana na changamoto. Na inawezekana kukuombea wewe, inawezekana hata ndugu zetu wakamuinukia.
ndio.
Kwa hiyo una neno gani la kumtia nguvu ili aendelee basi kufanyika msaada na kwa wengine?
Ndio. Kwanza mimi ningependa sana kumshukuru Mchungaji Lameck Stephano, namshukuru sana.
Ndio.
Kiukweli ameweza kuniokoa mimi, ameweza kuokoa familia yangu, kaka yangu, mdogo wangu, mwanangu. Kiukweli namshukuru sana mno, yani sijui niseme nini, yani furaha nilokuwa nayo mimi. Namshukuru sana, Mungu ambariki sana, amjalie.
Ndio.
Ndio kitu ambacho naweza nikakisema, yani namshukuru mno sana mimi pamoja na familia yangu.
Sawa sawa.
Na azidi tu kutusaidia, kutuombea,
Ndio. Na kuwasaidia na wengine pia.
na kuwasaidia wengine.
Je, kwa jinsi ulivyoona
Na watu pia wawe na imani, wamtafute huyu mchungaji, atawasaidia mambo makubwa. Mimi nimejionea mambo makubwa mno.
na nikuulize kitu kingine kwamba toka wewe Mungu amekusaidia kupitia huyu mchungaji, labda umeshajaribu kufanyika kuwa msaada na kwa wengine, labda unawafika unawaambia jamani, kama mna matatizo muoneni huyu mchungaji.
Ndiyo. Kitu cha kwanza alipoweza kunitoa mimi nilipo, na mimi pia niliweza kufanya msaada kwa familia yangu, kwa wengine ambao
Ndio. Kwa wengine. Okay. Neno la mwisho unamwambia nini Mungu? Ndio ilikuwa neno la mtumishi wa Mungu.
namshukuru Mungu kwa wema wake.
Namshukuru Mungu. Unamshukuru kwa namna gani? Basi Mungu akubariki sana dadangu.
Amina.
Nakushukuru sana.
Amina.
Asante kwa kunipa muda wako.
Amina.
Naomba tu tutakutana hapo baadaye, ninakuahidi tutaongea zaidi, marefu zaidi, tutawaelimisha watu.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante, umsalimie sana mchungaji.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Salamu zimefika na kanisa kwa ujumla.
Haya.
Labda una neno lolote kwa ajili ya kanisa lake analolihudumia? Maana wao ndio wanampa nafasi na kumruhusu atembee kuhudumia watu pia.
Hasa wakiwa viongozi, una neno labda viongozi wasaidizi wanaosaidia naye pale huduma. Una neno labda kwa mama mchungaji ndio anamfanya baba yule anapata nguvu hata ya kupata power ya kutuombea kwenye simu. Eh? Najua lazima una neno kabisa.
Kwanza natamani siku nifike.
Ndio.
Natamani na imani ipo siku nitafika hapo kanisani.
Unanipa salamu gani labda niifikishe kwa kanisa na kwa mama mchungaji wetu?
Msalimie sana mama mchungaji, amlee vyema baba mchungaji.
Ndio. Amina. Amina. Basi ubarikiwe sana.
Amina.
Asante sana.
Asante.